Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alazim alminna, walhamdu miftahun libabil janna, walhamdu mujibu almazidi fil ata, waman yudawim yankashif lahu alghita. Fakam li rabbi min ayadin wa ni'am sabighatin ala alwara mahdha alkaram, wa a'zamu an-ni'mati hadyu al-khalqi lidinihi al-islami dini al-haqqi, fa arsala al-mukhtara khatma al-anbiya wa manba'a al-asrari masdar ad-diya, faballagha ad-da'wata bil-amana was-sidqi wal-ismati wal-fatana, wa taraka an-nasa ala mahajja baydaa ma'a wuduhi kulli hujja, والثقلان من وصاة المصطفى، وحسب هذين وصاة وكفى، فأهل بيت المصطفى في قرن مع القرآن جاء ذا في السنن، صلى عليك الله يا مختار ما جن ليل أو بدا نهار، وخصت الصلاة أهل البيت من هم حياة كل قلب ميت، وعمت الصحاب أنجم الهدى وكل من لنهجهم قد اقتدى، والحمد لله وصلى الله على نبيه ومن والاه. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، صل يا ربي على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu na ukarimu wake, leo katika silsila yetu Almunafiquna fil Quran tutaingia kuzizungumza aya za munafiquna zilizoko katika suratu Almunafiquna. Hawa mabwana wanafiq, kulingana na ukubwa wa tatizo lao na uovu wao, mpaka Mwenyezi Mungu aliteremsha sura nzima, sura akaipa jina lao, sura ikaitwa Suratul Munafiqun. Na tukizungumza Suratul Munafiqun tutazungumza Ghazwatu Banil Mustaliq, au kwa lugha nyingine Ghazwatul Muraisia, vita vya Banil Mustaliq au vita vya Muraisia, ambavyo katika vita hivi kulitokea dori la almunafiqun. Na madori yaliyotokea ya munafiquna katika vita vya Banil Mustaliq ni madori mawili. Dori la kwanza limetajwa katika Suratul Munafiqun na dori la pili limetajwa katika Suratul Nur. Sisi tutaanza na dori la munafiquna katika Suratul Munafiqun kwa sababu ndilo ambalo kwamba lilitangulia, kisha baadaye tutakuja kueleza dori la munafiquna kama lilivyokuja katika Suratul Nur. Kwanza kabisa ndugu zangu, vita vya Banil Mustaliq au kwa lugha nyingine vita vya Al-Muraisia vilitokea lini na sababu gani kukapatikaniwa vita kama hivi? Hivi ni vita vilitokea mwaka wa 6 baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kugura kwenda Madina. Yani kwa lugha ya ufupi, vita vya Muraisia au Banil Mustaliq vilitokea baada ya vita vya Khandaq ambavyo tumevizungumza katika halaka iliyopita. Kwanza ilitokea Ghazwatu Bani Nadhir. Tulisema Ghazwatu Bani Nadhir vilitokea mwaka wa 4, kisha mwaka wa 5 kukatokea Ghazwatul Khandaq, mwaka wa 6 kukatokea Ghazwatu Bani Mustaliq. Sababu kubwa ya vita vya Bani Mustaliq Ni habari iliyomfikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa Al-Harith ibn Abi Dhirar, Al-Harith ibn Abi Dhirar, huyu bwana yuwatengeza jeshi kwa ajili ya kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyu Al-Harith ibn Abi Dhirar ndiye babake Juwairia. Katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja wao ni Juwairia bintul Harith. Huyu Juwairia basi babake ambaye ni Al-Harith ibn Abi Dhirar, yeye ndiye aliyekuwa ni kiongozi na yeye ndiye aliyekuwa akikusanya baadhi ya watu wake na marafiki zake kwa ajili ya kumpiga vita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Vita vikasimama na Mtume akapata ushindi, na mwisho Mtume akashika mateka. Miongoni mwa mateka ikawa ni Juwairia binti ya Al-Harith, na akawa ni mwanamke mutahashima, mwanamke mzuri. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaamua amuoe Mama Juwairia awe ni mmoja katika ummahatul mu'minina, kwa hikma ambazo ziko zimeelezwa na ulamai kwa nini Mtume alioa wake wengi. Kuna kina alhikmatu taalimia, alhikmatu siasia, alhikmatu alijtimaiya mpaka mwisho. Kwa ufupi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitengeza jeshi kwenda kwa Bani al-Mustaliq, wakenda wakapigana. Katika jeshi ambalo Mtume alitoka nalo kulikuwa na wanafiki, na tulisoma sisi katika Suratu Tauba wakati tukizungumza Ghazwatu Tabuk, tulisema Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau kharaju fikum ma zadukum illa khabala, wanafiki wakitoka wakishirikiana nyinyi kwenda katika jihadi hawatowazidishia chochote ila upungufu. Wala audha'u khilalakum yabghunakumul fitna, na watakwenda mbio kati yenu kwa ajili ya kutia fitna nyinyi kwa nyinyi mutete. Hili ndugu zangu ndilo lililotokea katika vita vya Bani al-Mustaliq. Wanafiki walipotoka kwenda kushiriki katika vita kama hivi. Kulitokea nini katika vita vya Bani al-Mustaliq? Sayyidina Umar ibn al-Khattab alikuwa na mfanyikazi wake akiitwa Jahjah al-Ghifari. Kuna mahali kulikuwa na kisima cha maji. Jahjah al-Ghifari akaenda kwenye kile kisima yotaka kuteka maji. Alipofika kwenye kisima akamkuta mmoja katika maansari akiitwa Sinan ibn Wabar al-Juhani, na yeye huyu Sinan yotaka kuteka maji. Hao watu wawili wakagombana. Jahjah amwambia Sinan, wacha mimi niteke kisha uteke wewe. Sinan amwambia, wacha niteke mimi kisha uteke wewe. Katika kule kuvutana hao watu wawili, yule Jahjah akampiga kofi kwenye kalio yule Sinan al-Juhani, akampiga kofi. Alipompiga kofi yule Sinan al-Juhani akapiga ukelele akasema, ya lal ansar, awaita maanswari wenzake yani waje wamtetee wampige huyu Jahjah ambaye ni muhajiri. Jahjah aliposikia mwenzake amewaita watu wake ya lal ansar, na yeye akapiga ukelele akasema ya lal muhajirin, akawaita watu wake. Answari wakaja upande huu, muhajirina wakaja upande huu, watu wataka kupigana, kila mmoja amnusuru mtu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata habari akaja mbio. Alipowafikia akawauliza, abidawa aljahiliyati wa ana baina adhhurikum, hivi nyinyi mwafanya dawa za kijahilia na bado sijakufa niko hai?
Mwafanya dawa za kijahilia. Dauha fa innaha muntina, acheni mambo ya ukabila. Ukabila ni uvundo, ukabila watoa harufu mbaya, wacheni nao. Watu wakatulia, muhajirina wakarudi kwenye shughuli zao, na wale maanswari wakarudi katika shughuli zao. Abdullah ibn Ubay ibn Salul, yakifanyika haya, yeye alikuwa hayuko, lakini akatokea mtu akenda akamwambia, leo kumetokea moja mbili tatu. Abdullah ibn Salul akamuuliza, awa kad faaluha, hivi hawa muhajirina washalifanya? Yeni walikuja wageni, tukawapokea tukawasaidia, leo wamefikia mahali na wao waitana yala almuhajirin, awa kad faaluha. Kisha akasema kad nafaruna wakatharuna fi biladina, wamekuja sasa wameanza kuwa wengi, sisi na hawa muhajirina. Abdullah ibn Ubay asema sisi na hawa muhajirina ni kama ule mfano unaosema sammin kalbaka yakulka, muandishe mbwa wako ili mbwa yule baadaye akule. Sisi tumewasaidia, sasa hawa mabwana wametugeukia sisi. Ama wallahi, yuapa, ama wallahi la in raja'na ila almadina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Wallahi, tukirejea Madina, Aziz mtukufu akijikusudia yeye atamtoa mnyonge Madina. Akikusudia mnyonge nani? Ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kisha akawalaumu watu wake, haya ni mambo mmeyasababisha nyinyi wenyewe. Na wakati akiyazungumza haya mambo yote, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, kulikuweko na mmoja kijana mdogo Zaid ibn Arqam alikuwa akiyasikia yale maneno. Zaid ibn Arqam akaondoka akamfuata ammi yake akamueleza yale maneno. Ammi yake akaondoka akaenda akamwambia Mtume, ujue Abdullah ibn Ubay ibn Saluli asema la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Na kwa itikadi yake Aziz dhalili ni wewe, kwa hivyo jitayarishe kutolewa. Mtume yale maneno Sayyidina Umar akayasikia. Sayyidina Umar akamwambia Mtume, ya Rasulullah, si wate nimkate kichwa huyu, udhia uondoke. Mtume akamwambia maneno yale yale, la yatahaddathu nnasu anna Muhammadan yaqtulu ashaba, sitaki watu wazungumze kuwa mimi naua watu wangu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hikma zake akamwambia Sayyidina Umar, tangaza kwamba msafara waondoka, na si wakati wa msafara kuondoka, lakini Mtume akamwambia tangaza msafara waondoka. Watu wakaanza kuondoka. Watu walipoanza kuondoka, Usaid ibn Hudhairi akamfuata Mtume akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mbona umetuamrisha kuondoka wakati ambao si kawaida yako kutuambia tuondoke? Mtume akamwambia, huna habari mtu wenu amesema nini? Haya, amesema nini? Mtume akamwambia, asema la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Usaid ibn Hudhairi akamwambia Mtume, ya Rasulullah, fa anta al-aziz, ikiwa ameyasema hayo, wewe ndiye aziz, wewe ndiye utakayemtoa yeye, wewe ni aziz, yeye ni dhalil. Lakini ya Rasulullah, mfanyie upole, huyu ni mtu amejawa na uhasidi. Wewe umeingia Madina kipindi ambacho watu wamejipanga kumvisha koja Abdullah ibn Ubay awe kiongozi wa Madina. Kwa hivyo yeye itikadi yake aona amelikosa koja kwa sababu yako wewe. Kwa hivyo ya Rasulullah, urfuq bihi, mfanyie upole mtu kama huyu. Ala kulli hali, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Abdullah ibn Ubay alikuja akapata habari kwa Mtume ameipata, ameyajua haya maneno, akaenda kwa Mtume ikawa yuwapa viapo, wallahi mimi sikusema, mimi huyu ni mtoto mdogo, labda hakunisikia vizuri, mimi siwezi kusema maneno kama hayo. Akaapa viapo vyote, mpaka baadhi ya Ansar wakamwambia Mtume, yawezekana kweli bana huyu hakusema, labda huyu kijana amesikia vibaya. Mtume akamwambia basi nenda. Ikateremka Suratul Munafiqun, Ikafedhehesha kila kitu. Mtume akamwita Zaid ibn Arqam akamwambia njoo, kisha akamwambia laqad saddaqaka Allah, Mwenyezi Mungu amekusadikisha wewe, umesema ukweli. Sasa soma katika hizi aya utaona zile sifa za wanafiki. Mwenyezi Mungu asema bismillahir rahmanir rahim, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibuna. Sifa ya kwanza, wanafiki ni warongo. Wakienda mbele ya mtume humwambia nashhadu innaka la rasulullah, kumbe wazungumza maneno ya urongo. Sifa ya pili ya wanafiki, ittakhadhu aymanahum junna, ni watu wanaopenda kuwapa. Fasaddu an sabilillah, ni watu wanaopenda kuzuia mambo ya Mwenyezi Mungu. Innahum saa ma kanu ya'malun. Kisha Mwenyezi Mungu asema dhalika biannahum amanu thumma kafaru fatubia ala qulubihim fahum la yafqahun. Sifa nyingine ya wanafiki, nyoyo zao zimepigwa muhuri, hawaelewi hata ukawaambia. Mwenyezi Mungu akawasifu tena, wa idha raaitahum tujibuka ajsamuhum, ni watu ukiwaona wanafiki mili yao ni mikubwa mikubwa, watu wamenenepa. Wa in yaqulu tasmaa liqaulihim, wakisema utawasikiza namna walivyo. Kaannahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alayhim. Tabia ya wanafiki, yahsabuna kulla sayhatin alayhim, hudhania wao ukelele wowote wawahusu wao. Yani jambo lote likizungumzwa, wanafiki huitakidi kwamba hili lazungumzwa ni kusudiwa ni mimi, hata kama hakusudiwi yeye, lakini ile hofu imewaingia katika nyoyo zao. Humul aduwu fahdharhum qatalahumullah anna yufakun. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema, wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun, wakiambiwa njooni basi jamani muombewe istighfari na mtumi, utawaona wanafiki wamepondoa vichwa vyao. Kiburi ni katika sifa zao, wa hum mustakbirun, kiburi. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia mtumi, sawaun alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum, waombe istighfari usiwaombee istighfari, Mwenyezi Mungu hawasamehe. Kisha Mwenyezi Mungu akawasifu na sifa nyingine, inna Allaha la yahdi alqauma alfasiqin, wanafiki ni watu ambao ni mafasik. Mwenyezi Mungu akasema, humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Wanafiki walikuwa wakiwazungukia watu wakiwambia, msimsaidie mtumi, msimpe kitu mtumi, wala msiwasaidie masahaba, hatta yanfaddu, mpaka watandukane. Mwenyezi Mungu asema shida nini? Walillahi khazainu samawati wal ard walakinna almunafiqina la yafqahun. Hizo khazina za mbingu na ardhi zote ziko katika milki ya Mwenyezi Mungu. Wao wakizuia, Mwenyezi Mungu atampa mtume kwa njia nyingine. Mwenyezi Mungu akayazungumza maneno ya Abdullah ibn Ubay ibn Salul, yaquluna la in raja'na ila almadina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Wanafiki wanasema tukirejea Madina yule Aziz atamtoa mnyonge. Mwenyezi Mungu akasema izza ni ya nani? Mwenyezi Mungu akasema walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Izza ni ya Mwenyezi Mungu, mtume na waumini. Abdullah ibn Ubay ibn Salul hana chochote. Hii ndio hali ndugu zangu ya wanafiki, na hili ndilo dori ambalo kwamba wamecheza. Angalia lile dori la kutaka kutia ugomvi kati ya Waislamu wao kwa wao watete. Kumalizia ndugu zangu kadhia hii, Abdullah ibn Ubay ibn Salul alikuwa na mtoto wake akimwita Abdullah pia. Kwa hivyo huyu kijana akiitwa Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ni kijana imani yake ilikuwa thabit, ni kijana imani yake ilikuwa ina nguvu, ni katika wale maswahaba swafi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baba ni rasul munafiqin, mtoto ni katika maswahaba swafi.
Angalia, baada ya baba kusema la irraja'na ila almadinati la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal, mtoto alifanya nini? Mtoto wakati watu warudi Madina, alikwenda akafika katika ile njia ya kuingilia Madina, kisha akasimama na upanga wake. Babake alipofika akamwambia, wewe umetangaza kwamba la irrajana ila almadina la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal. Sasa mtumi ashaingia, Azizi ashaingia, wewe hutoingia Madina mpaka kwa amri ya mtumi, na ukijaribu kuvuka hatua, mtoto amwambia babake, ukijaribu kuvuka hii hatua, kichwa chako baba ni halali yangu. Maadamu umesema la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, basi Azizi ashaingia, sasa wewe dhalili, keti nje ya mji wa Madina. Akashindwa kuingia katika mji wa Madina. Amezuiliwa nani? Amezuiliwa na mtoto wake tu wa kumzaa. Na hapo ndipo ujue ile imani ya masahaba ilikuwa imefika kipimo gani, mpaka mtumi alipopata habari akamtumania Abdullahi ibni Abdillahi ibni Ubay ibni Salul, akamtumania kwamba muache baba aingie katika mji wa Madina. Akamwambia babake, sasa ingia, kwa sababu Aziz amekubali uingie. Aziz amekubali uingie. Ndio ikabidi Abdullah ibn Ubay ibn Salul akaingia katika mji wa Madina. Kisha huyo kijana Abdullahi ibn Abdullah ibn Ubay ibn Salul akaenda kwa Mtume, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, siku yoyote ikiwa una dharura na kichwa cha babangu, usimtume mtu mwingine, nitume mimi, mjukumu langu, kazi yangu. Yani ikiwa kuna siku ataka babangu auliwe, ala usitafute mtu mwingine, wewe niambie mimi tu, nitakwenda nitamchinja baba, nitakichukua kichwa nikileta mbele yako. Imani ilifika mahali kama hapo. Mtume akamwambia huyo kijana, akamwambia la, muache baba, tutaishi na yeye, tutamsairi sairi hivyo hivyo kwa hizi siku ambazo kwamba zimebakia. Na wakamsairi sairi mpaka Mwenyezi Mungu akamkhitari kwa hadithi ndefu, na akataka azikwe na kanzu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Mtume akatoa kanzu azikiwe, na Mtume akasimama kwenye kaburi yake akamswalia, akamwombea dua, na Mwenyezi Mungu akamkataza Mtume kwamba baada ya kumswalia huyu usimswalie munafiki yoyote, wala usimuombe dua, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Baada ya sasa usimswalie munafiki yoyote wala usimuombe dua yoyote, wachie Mwenyezi Mungu atakwenda kuwashughulikia. Hili ndugu zangu ndilo dori la wanafiki kama lilivyoelezwa katika Suratul Munafiqun, ambalo wamelitekeleza katika Ghazwatu Bani al-Mustaliq au kwa jina lingine katika Ghazwatu Al-Muraisii, na tumeziona zile aya, tumeziona sifa zao. Mwenyezi Mungu inshallah atuepushe na maradhi ya nifaqi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.